Na shauri leo lilikuwa nakuja kwa ajili ya kutajwa na alitaja mbele ya Jaji Ntiasobela. Na kwa kuwa shauri lilikuwa nakuja kwa ajili ya kutajwa na kutaka kusikilizwa kwa shauri lenyewe, kwa sababu kulikuwa kuna maombi ya kutaka kuomba moja, zuio la mahakama juu ya TAMISEMI kusimamia uchaguzi, lakini pia ombi la pili ni kupata kibali kwa ajili ya kuleta maombi ya kesi ya msingi kupinga uwezo wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Sasa mahakama kwa kuwa siku ya leo ilikuwa inakuja, upande wa serikali ulituletea majibu yake. Na katika majibu ya serikali hayo waliweka mapingamizi manne juu ya shauri hili. Na isingewezekana kupewa mapingamizi leo kuyasikiliza leo, kwa sababu tusingeweza kuwatendea haki wateja wetu, tusingeweza kuitendea haki mahakama, tusingeweza kuwatendea haki wa Tanzania. Kwa hiyo mahakama imeongeza muda kwa ajili ya kusikiliza hayo mapingamizi. Na mapingamizi yatasikilizwa siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi, ambapo itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2024. Mahakama itakuja kusikiliza mapingamizi pamoja na maombi ya kupata ruhusa na zuio la TAMISEMI kusimamia uchaguzi. Mapingamizi hayo ni yapi? Serikali wameweka mapingamizi manne juu ya shauri hili kuendeshwa, lakini mapingamizi matatu yanahusiana na kiapo ambacho kimeletwa kwa pamoja na waombaji. Sasa ni jukumu la mahakama kuangalia kama kiapo kiko sawa au hakiko sawa. Hiyo ni shughuli ambayo tutaifanya siku ya Jumatatu. Lakini maombi pingamizi lingine linahusiana na nafuu mbadala ambayo serikali wanasema kama tusingefungua shauri hili tungefungua shauri la kikatiba. Lakini sisi tunaona ni muhimu tukafungua shauri la namna hii, kwa sababu maamuzi ambayo tunapinga mahakamani ni maamuzi ya Wizara ya TAMISEMI kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo ni msingi wetu kwamba siku ya Jumatatu shauri itakapokuja mahakamani tutaieleza mahakama ni kwa nini itupe ruhusa ili twende kufungua kesi ya msingi ya TAMISEMI kutosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu ambazo zinajulikana ziko wazi. Yani mtu yoyote, hata Mtanzania yoyote wa hali ya chini, hata ambaye hajasoma anaelewa ni kwa nini TAMISEMI haipaswi kusimamia uchaguzi. Ndio maana bunge lilitunga sheria kuinyang'anya TAMISEMI mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko wazi kisheria, kimantiki na kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nafikiri tukutane Jumatatu ili tusikilize mapingamizi hayo, lakini pia na maombi ya msingi ya TAMISEMI kutosimamia uchaguzi, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na uchaguzi huru na haki, ili kuepusha nchi kuingia kwenye mgogoro wa aina yoyote ile. Ili tuwe na amani, ni lazima tuwe na uchaguzi ambao wa amani, wa huru na wa haki.
Ni kutoka hapa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo leo ilikuwa inasikilizwa majibu ya wajibu maombi, ambapo ni upande wa serikali wakimwakilisha mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia pamoja na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Palikuwa na mawakili takriban 8 wakiwakilisha upande huu wa wajibu maombi ambao ni upande wa jamhuri au serikali, lakini pia upande wa waleta maombi ulikuwa unawakilishwa na mawakili takriban 6 wakiongozwa na wakili mwandamizi Mpale Mpoki. Majibu yaliyotoka hapa mahakamani leo ni upande wa waleta maombi wameiomba mahakama kuwaongezea muda angalau kuweza kupitia mapingamizi ambayo yameletwa na wajibu maombi. Waliomba takriban siku 2, ambapo ni siku ya kesho na siku ya Ijumaa, lakini chini ya Jaji Dyasobera yeye ameongezea muda na kusema siku ya Jumatatu ndipo litakuja kusikilizwa shauri hili, lakini pia wataweza kusikiliza maombi haya ya kupinga ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na vijiji ambao unafanyika mwezi Novemba mwaka huu 2024.